Kusifu huku tunatakiwa tumsifu kwa unyofu wa mioyo yetu. Na nataka nikwambie, na kwa kweli ukitaka kuona uwepo wa kusifu hakutokee na kuruka tu. Kunatokana na pale ndani. Ule unyofu wako wa moyo ndio ambao unaweza kukusukuma sana kwenda kumwimbia yeye na kumtukuza. Zaburi ya 119 mstari wa 7. Anasema mpaka tunamsifuje na kuinama hata nchi. Tunamsifu na kumwabudu kwa kuinama hata nchi, hata nchi. Au kwa kupiga magoti. Ile ya kuinama mpaka nchi ni Zaburi ya 138 mstari ule wa pili. Andika tu. Andika tu, nataka nitumie dakika chache kwa sababu naona hata muda kama hautoshi. Na kama kweli mioyo yetu tutaifungua, tutaona muda huu ni mchache sana. Maana yeye mwenyewe pia hukaa katika sifa. Na tunamsifu vipi? Tunamsifu kwa kupiga makofi. Na kwa kweli mioyo yetu kama ni minyofu, tutampigia makofi, tutamshangilia. Kwa kweli hatujafika mahali pa kumsifu Mungu vilivyo. Hata makanisani mwetu wakati mwingine tunasifu, kama unamsifu halafu wakati huo unawaza habari za nyumbani kule, sijui mambo yale nyumbani yameendaje, huwezi kuona ule ukuu wa Mungu. Tunatakiwa ile mioyo yetu tuimimine kwake, kwa kupiga makofi, kwa kupiga kelele za shangwe. Jamani, amina. Kelele za shangwe zinashusha uwepo wake. Tunamsifu kwa kelele za shangwe. Ndio maana sisi sio watu wa kimya kimya. Ukisoma ile Zaburi ya 47 mstari wa kwanza na Luka 19 mstari wa 37. Tunamsifuje? Kwa vifaa vya muziki. Jamani, amina. Unajua jamani, wakati sisi tumeokoka, yani tulikuwa hatuna vifaa vya muziki. Lakini tulijitahidi kutafuta vifaa vya muziki. Kuna kitu kilichokuwa kinaitwa kayamba. Unasikia? Nani anafahamu? Aliwahi kuona kayamba? Aha. Tena limetengenezwa kienyeji tu. Halafu sasa tunachukua na ile chupa ya Fanta. Tunashukuru Coca-Cola walitusaidia. Ile chupa ile chupa unajua, kwa sababu ile asili ya ndani ya kutaka kumtukuza ikabuni vitu vya namna hiyo. Tukatengeneza. Basi unatafuta bisibisi. Sijui wengine wanafahamu bisibisi. Nakwambia ikianza kupigwa tunasema haya tupige vinanda vyetu. Wangapi wanakumbuka vinanda vyetu? Haleluya. Vinanda vyetu ilikuwa ni mikono. Bwana we, hata kama tunaabudia shuleni, nakwambia unakuta mwanaume anaruka, nakwambia jasho linamtoka, roho anashuka. Na wakati tunasifu kama kwenye ibada ameingia mtu mwenye mapepo yanalipuka, na wengine anatoka huko yenyewe. Haleluya. Vilivyotutuma mpaka tukatengeneza vifaa vya kusifia ni ile asili. Na ilianza hiyo, wakati mwingine hata gitaa tulikuwa hatujaliona limekaaje, lakini tukatengeneza. Lakini atukuzwe Bwana, ahimidiwe Bwana. Sasa ni nyakati za teknolojia. Sasa tuna vinanda, sasa tuna drums, sasa tuna mic, sasa tuna magitaa, sasa mpaka vingine hatujui namna kuvitamka, sijui vinaitwaje. Tulipokuwa tunaomba vyombo, hawa jamaa wakaniambia niulize sijui chombo gani. Nilipotoka pale nikasahau sijui kinaitwaje. Haleluya. Sasa matazamio ya Mungu ni kuona sasa, kwa kuwa tuna vyombo tunapaswa kusifu, maana maandiko yanaonyesha ni kuwa na vifaa vya muziki katika Zaburi ya 149 mstari ule wa 3 na Zaburi ile ya 150 mstari wa 3 na wa 6. Na kwa kuimba Na kwa kucheza. Nyie vijana mna neema nyie. Nyi sisi wenzenu nyakati zetu ilichukua muda kucheza, kwa sababu ukicheza we umeanguka. Nakumbuka tulipokuwa nilikuwa chuoni, sasa dada mmoja alikuwa anaimbisha alafu anatikisika tu hivi. Mkuu wa chuo, sitaki nimtaje ni nani, akamuita ofisini. Na mimi nilikuwa ndio kaka wa chuo wakati huo tulikuwa tuna neno president. Nikaitwa na mimi ili tumuonye huyu mdada kwa nini alikuwa anatikisika hivi. Wala alikuwa acheze, alikuwa anatikisika tu hivi, anaimbisha. Tulimketisha kiti moto. Baadaye nilitubu. Kuna mambo mengine unalazimika ufanye kwa kutokana na ujinga uliopo. Ndio maana Biblia inasema, nani ni Paulo yule, anasema nyakati zile Bwana alijifanya kama haoni. Alikuwa, unajua Mungu anajifanyaga kama haoni wakati mwingine tunapofanya mambo ya kijinga kijinga. Baadaye tukaja kuona maandiko, ala, kumbe tunapaswa kumchezea Bwana. Mwambie mwenzako jioni ya leo, mchezee Bwana. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kumchezea Bwana? Basi mimi nimeandaa somo hili kwa kifupi sana sana ili kupisha muda, yani tuhakikishe tunafanya, lakini nataka nimalize na andiko ambalo nitalisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Sitasoma, sitahubiri, lakini nimeona nisitoke hapa bila kusoma andiko, itakuwa sio vizuri. Fungua Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 20. Sura ile ya 20 mstari ule wa 20. Biblia inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana. Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Jamani, tuko pamoja eh? Biblia inasema nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali. Nisiendelee kusoma, lakini niseme tu kisa hiki kinaeleza mambo ya ajabu sana katika kusifu. Jamani, tuko pamoja? Na nyinyi waimbaji msijipuuze. Ninyi ni jeshi la Bwana. Nyinyi ni jeshi la Bwana. Biblia inasema Mungu alimwambia Yehoshafati, akasema usifadhaike kwa ajili ya majeshi hayo, mimi nitawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Yehoshafati akakubali, akasema sawa. Asubuhi anaitisha jeshi, watu wamejipanga, anaanza kuwatia moyo, anawaambia hivi, jamani, mwaminini Bwana, mwaminini Bwana.
Ndipo mtakavyo thibitika. Jamani, amina. Halafu akasema waaminini manabii wenu, ndivyo mtakavyofanikiwa. Yehoshafati akatoa amri, akasema haya sasa, kwaya, waimbaji simameni mbele. Wanaelekea kwenye jeshi na wanaenda kupigana nalo. Bila shaka wanajeshi wakasema, mfalme, leo zimeruka nini? Yaani imekuwaje? Yaani maaskari wenye bunduki na silaha mbalimbali wamewekwa huko, kwaya inatangulia. Halafu waliimba chorus ndogo tu, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yaani wakienda wanaimba namna hii, yale majeshi yakageukiana yenyewe kwa yenyewe, wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwaya inaendelea kuimba, wenyewe wanapigana, wenyewe wanapigana. Waliposhuka kule wakakuta majeshi yameshakufa, wenyewe wakaenda kuteka nyara. Hiyo ndio nguvu iliyoko katika sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio nguvu iliyo katika sifa. Nataka nikwambie, sifa haijalishi mko wangapi. Kuna sifa ya jeshi kama sisi tulivyo wanajeshi, tuko wengi hapa, lakini waweza kuwa na sifa ya wewe mwenyewe. Jamani, amina. Na mimi nakushauri jifunze kumsifu Bwana ukiwa hata peke yako. Unaimba unakuta hata jaribu limeyeyuka. Unaimba unakuta matatizo yamekimbia. Unaimba unafika mahali umefunguliwa. Uko tayari? Uko tayari? Nataka niwe Mpentekoste wa kweli. Sitaki niwe Mpentekoste yule anayesema namalizia hapa, nusu saa inapita, namalizia sasa hivi, saa moja inapita, ngoja nimalizie sentence hii, ujue kuna nusu saa nyingine. Sasa nataka niwe mkweli kwamba nilitaka nimalizie na andiko hilo. Kusifu kunafanya mambo ya ajabu. Naomba ndugu zangu, tukianza kusifu wala hatuangalii zile heshima zetu. Mfalme Daudi, Biblia inasema alisifu mpaka nguo zikadondoka. Mke wake akasema, la, mfalme mzima unaniaibisha namna hii. Bwana akampiga kipigo yule mwanamke. Na si kwamba nguo zilianguka akabaki uchi. Yani lile vazi la kifalme, ile kanzu ya kifalme, ile nguo ya kifalme, zile naivela ambazo anatupa namna hii ikadondoka. Akasema, lo, mfalme mzima, naomba usiwe kama mke wa Daudi. Hapa tukiwepo hapa na mbele za Bwana hapa hakuna mtu mkubwa. Nitikia amina. Bwana anatuona wote ni watoto wake. Hata mimi mzee mzee, na mimi nitaenda kiuzee uzee. Haleluya. Vijana muende ujana ujana, kila mmoja na staili yake. Hakuna kuchekana hapa. Selebuka kulingana na unavyoweza. Naomba tusimame, halafu nitaomba kisha.